Wananchi wametakiwa kutambua kuwa ardhi ni nyenzo muhimu inayoweza kuwasaidia kuwakwamua kiuchumi iwapo watashiriki mpango wa urasimishaji wenye lengo la kuwawezesha kupata hati miliki za kimila zitakazowahakikishia fursa mbalimbali za kujiletea maendeleo.
Hiyo imetolewa na mwenyekiti wa bodi ya mpango wa urasimishaji rasilimali na biashara za wanyonge Mkurabita, Captain John Chiligati, wakati wa zoezi la kukabidhi hati za haki miliki za kimila za umiliki wa mashamba kwa wananchi 200 wa kijiji cha Pwaga, kata ya Pwaga, wilaya ya Mpwapwa, mkoani Dodoma. Katika zoezi hilo lililohudhuriwa na mratibu wa Mkurabita Taifa Bi Serafia Magembe, Kapteni Chiligati alisema utoaji wa haki miliki za kimila unalenga kuwawezesha wananchi kutumia fursa zitakazowawezesha kupata mikopo kutoka taasisi za kifedha ikiwemo mabenki, lakini pia kuingia ubia kwa minajili ya uwekezaji.
Hizi hati ndio shamba lenyewe, linawakilisha shamba lako na matumizi yake ni mengi. Kule tu kupima ile mashamba yenu na unapewa na hati, maanake ile shamba sasa unalimiliki kisheria. Mtu atatoke wapi awe na ujanja gani, hawezi kukunyang'anya. Kwa sasa serikali inatambua shamba hili ni lako.
Hati hiyo ni fedha umeshika mkononi, unatakiwa wewe sasa ukachakarike ili hiyo hati iweze kukutengenezea pesa. Watu wanasema kuna fursa, uchangamkie fursa. Unapotokea fursa, hii ni fursa, uchangamkie hiyo ili iweze kukutengenezea pesa.
Nao baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wakizungumza mara baada ya kukabidhiwa hati zao, wamesema imekuwa ni faraja kwao kwa kuwa wanaamini itawapunguzia migogoro ya mipaka na umiliki wa mashamba wanayoyategemea kwa kilimo.
Nitakuwa na uhakika wa kumiliki eneo langu ambalo naishi nalo, sababu muda wote nilikuwa na mashaka juu ya eneo langu ambalo nilikuwa naishi. Sasa nina uhakika sasa nitamiliki vizuri eneo langu, nitakuwa sina mashaka kwamba wakati wote itakuwa mali yangu, si mali ya mtu mwingine na wala sitanyang'anywa tena.
Leo nimepokea hati miliki inayonilinda kwamba shamba langu lina thamani kubwa sana ambalo linaweza likaniwezeshea uchumi hadi kwa kizazi changu.
Utoaji wa haki miliki za kimila kwa wananchi wa Pwaga ulishuhudiwa na viongozi wa halmashauri ya wilaya Mpwapwa wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa halmashauri hiyo George Fueni. Saidi Makala, Channel 10.